We support the president initiative of supporting Jesus Winner Church when he went there on Sunday. That is a good idea, Mr. President. You did so good. The Bible said that whatever man soweth, he harvested. So we know and we believe that our president, God is going to bless you as a person, because you went there as a person, you gave as a person, and that is acceptable. We saw an issue at Kirinyaga where a bishop was chased away from a funeral service. That is not good. They deserve respect. They deserve to be given support. They should not be chased away because they are the men who carry the blessing of God upon their lives. So you can get a curse by chasing a servant of God away from his work.
Tunasema asanti kwa rais pia kwa sababu apostle ni mchungaji wa wote. Na huyo huyo ndiye aliyemuombea. Na tukaona ya kwamba ilitimia. Nabii akishafanya jambo likatimia. Sasa huyo amerudi Shilo kusema asanti. Tena kurudi Shilo ni shida. Kurudi Shilo kushukuru ni shida. Na amekuja kushikilia ili mradi wa koneni ya maelfu ya mamilioni. So wakishikilia hata hajatoa atoe. Anastahili atoe zaidi.
Na wengine walete.
Na wengine ndio walete. Na ya pili nikimalizia ya kwamba wale wanao complain wakieka hizi mitandao katoto akikunywa matope ati angepeleka pesa kule. Tukija katika neno the same same linasema ya kwamba Yesu akamwagiliwa mafuta ya ilikuwa very expensive. Na alipomwagiliwa mafuta moja akasema tungeuza haya mafuta tupelekee maskini. Alijibu ya kwamba aje wachungaji? Maskini mtakaa nao milele. Rais ako na miaka 10 aondoke. Lakini wale wataendelea. So kazi ya Mungu lazima iendelee na itasimama. Na mkitengeneza kazi ya Mungu, Mungu huponya nchi yao.
My fellow children, our Gen Zs, open your eyes. Here there is a job opportunity being offered, and it has been offered by love. It is a high time we see that there is a job opportunity that has been opened to the Gen Zs. I would urge you, my children, go there, seek for employment, and see what God will do to your life. It is an open opportunity. It is not being classified that is only the people that go to that church are going to get that opportunity. The doors are open to every youth of Kenya. So God bless you, and God bless our country, and let us join hard and worship God in Kenya in truth and in spirit.